Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuendelea kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah, Princess Tiffah. Moja ya video ambayo Princess Tiffah ameiposti katika ukurasa wake ule wa Instagram. Juma Lokole ameweza kuiona video hiyo na kuja kutia neno baada ya kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Moja ya video ambayo inasifiwa sana, moja ya video ambayo Tiffah ameonyesha kipaji kikubwa sana kucheza challenge hii ya wimbo wa babake, wimbo ambao unaenda kwa jina la Shuu, wimbo ambao unaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Sasa Juma Lokole baada ya kuiona video hii ameiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram na kutia neno, amekuja na kuiposti na kusema kwamba wewe Tiffah wewe, wewe Tiffah wewe, akaweka emoji za kumnyoshea mikono akisema hakika nimekuvulia kofia. Akamalizia kwa kusema kwamba unampa maksi ngapi Tiffah mtoto wa Simba? Unampa maksi ngapi Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz? Akawachia walimwengu sasa waandike maoni yao kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, na maoni kwa kweli yamekubali kinomanoma. Hebu acha tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo ambayo Tiffah kama Tiffah akionyesha ya kwake, akiendelea kuthibitishia umma kwamba na mimi nimo, na mimi haya mambo nayaweza, sio baba tu. Huu mziki uko damuni kabisa. Wadau mbalimbali wameandika maoni yao, na wewe kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa andika maoni yako, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu aliyoandika subscribe, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Ona bana, nadhani umetazama video hiyo, mwingine akiendelea kupata makulikuli, mwingine anaendelea kucheza jamani. Nadhani kama umetazama kwa makini utamwona kule kuna mtu anapiga mamsosi na yeye ni mtoto wa Simba huyu huyu jamani. Kila mtu anaonyesha kipaji chake, huyu anaonyesha kipaji cha kula, huyu anaonyesha kipaji cha kucheza. Jamani, ni utani tu huo. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kipindi hicho umri kama huu nilikuwa zangu bize na kujipikilisha matope jamani. Unaambiwa kipindi hiki, yani kipindi ana umri kama huu wa Tiffah, kazi iliyokuwa yeye alikuwa ni kujipikilisha tu matope. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu kuna Nillan yupo zake dining kule anakula, hataki ujinga. Lakini huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu anaga pisi za kwenda shule kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba halafu hapa mzazi watampeleka kusomea udaktari, wai mgonjwa asifanyiwe upasuaji wa maini. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji ya bendera ya Tanzania. Kiukweli hapa wazazi, yani ni nadhani ni Afrika, wazazi wa Kiafrika, sio Tanzania tu, nadhani inaweza kuwa ni Afrika yote, wana ndoto za watoto wao, yani matakwa yao ndo wanataka mtoto ayafate, lakini hawawezi kufata matakwa ya mtoto. Mtoto kama huyu hapa kwenye nchi za wenzetu huko, labda bara la Ulaya, yani nchi za Ulaya kwa wazungu tuseme, anapoonyesha kipaji kama hiki atapelekwa moja kwa moja kusomea hicho kitu ambacho amekionyesha. Akionyesha kipaji labda anatengeneza gari nini, atapelekwa kwenye chuo cha magari, atapelekwa. Lakini kwetu huku kama mdau huyu anasema huyu mtu kama huyu ameonyesha kipaji kikubwa sana cha kucheza, mzazi atamlazimisha asome udaktari. Oh, kwa kweli jamani, raha hizi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna mtu anayezungumzia hii nyumba palivyo pazuri, hakuna mtu ambaye anazungumzia nyumba hii jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe hata akili sasa, kwani kucheza hivyo ndo kamaliza, bora mbona huna akili? Hapana, ni moja tu ya kipaji ambacho amekionyesha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani huyu sasa ndiye infact mwenyewe, yani hii shoe haijawahi ni bamba. Unity Latifa ameicheza leo, akaweka emoji za kunyosha mikono. Kaua hii na Kaua hii na challenge closed, tungoje video sasa. Hadi hapa sasa challenge yenyewe imefungwa kabisa na mtoto huyu wa Diamond Platnumz. Diamond cha kufanya, achia video bana. Watu challenge wameshai close, challenge imefungwa na mwanao kipenzi. Huyu akaja akasema kwamba Nillan yupo zake jikoni, hana habari kabisa, hapo hatoki dogo kichuya, hapo hatokei dogo kichuya. Lakini huyu akaja akasema kwamba video nilitumiwa huyu muda sio mrefu, jamani shetani huyu. Lakini huyu akasema balaa sana huyu mtoto. Lakini huyu hapa like father like daughter, lakini Charles, lakini mtoto wa Simba ni Simba, hawezi kuwa nyani. Zoom Marketing Zek, lakini huyu ni nasibu mtupu wao T superstar. Lakini huyu mtoto kama amezaa Angel Nyigu na Mashalavu. Oh, mtoto balehe hiyo jamani, unaambiwa mtoto huyu safi sana. Lakini huyu hapa nampa 100% Nillan ni kule pembeni yuko zake busy na game, sijui anajisomea. Oh, anapiga mikulikuli. Unaambiwa anampa 100% Ni moja kati ya watu ambao wanaonyesha kipaji. Diamond Platnumz, fanya kitu mwanao, mpe chance hata kwenye video moja tu, hata shoe yenyewe shuti naye basi uweze kuendeleza kipaji chake hiki kikubwa kabisa. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.